Simba Queen.
Hali mzuri. Umeleta interview manake nipigwe au nitukanwe? Au nisimangwe? Nimeuliza swali. Hii Simba, sikia basi, sikia basi. Sikia basi, subiri nipate confidence. Umesikia? Sijawahi kushika kitu hicho. Nimeuliza swali, umesikia swali. Nimesema Simba ya wanaume imeshika katika ngao jamii nafasi ya tatu.
Huyu.
Si ndio? Yanga Princess ya wanawake imeenda fainali. Umesema linganisha, toa fact, nimekuuliza nafasi ya tatu wanaume na hii ambayo imeenda fainali ipi bora?
MC Petit unaulizwa ni ipi bora?
Hiyo ni swali ya kijinga sana. Yaani
Yaani waandishi, sikia, sikia, sikia basi. Yaani waandishi, subiri kwanza.
sikia.
Huyu mpuuzi lazima tumshambulie. Umesikia? Huyu msema alikuja kuja msemaji wenu. Aliwatukana pale katika uwanja wa taifa, nanu, airport, sio? Aliwatukana nyinyi wajinga. Na huyu anasema swala la kiji. Yaani nyinyi mmeajiriwa, mnatukana na huyu mpuuzi hana vibali vya kuishi nchini, anakuambia swala la kijinga.
Sio wao, hawajatukana wao. Wewe swali lako. Swali lako wewe.
Subiri kwanza.
Zala kalme, zala kalme, zala kalme.
Ngoja kwanza, sikiza kwanza, sikiza wewe.
Ali mzuri
Afute, umesikia? Afute kauli yake, sio swala la kijinga. Yaani nyinyi ni wajinga.
Wewe hapo.
Afute kauli.
Mwanangu umeumia sana mwalimu.
Sio nimeumia. Yaani nyie taaluma yenu, hao wajinga wajinga wasiwadharau.
Wewe hapo.
Unauliza swali la maana, unauliza Simba wanaume nafasi ya tatu na hii Yanga ambayo imeenda fainali, wanakuambia ni swali la kijinga.
Wewe hapo.
Wewe mwandishi unalipwa. Hao wapuuzi wanakutukana unakubali.
Wewe unalipwa.
Waambie, mwambie huyu mkongomani ana vibali. Mwambie.
Wao si ndio waziri mkuu wa mashabiki, unatakiwa udili nao sasa.
Mimi ndo nadili. Na sikia, sikia basi.
Kwani habari yetu tuwakilishe?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi siwezi kupaza sauti kila sehemu. Nipaze sauti katika wachambuzi, nipaze sauti kwa waamuzi, nipaze sauti katika bodi ya ligi, mpaka hawa wadogo wadogo nipaze sauti. Hao mnadili nao.
Yaani kwamba unafanya kazi kubwa sana.
Zala kalme, zala kalme.
Yaani kwamba una kazi kubwa sana waziri mkuu.
Mleteni maji.
Kanichafua sana mpuuzi huyu.
Waziri mkuu usiondoke.
Mzee, kanipuzi sana mjinga. Unajua kitu kimoja?
Zala kalme.
Unajua kitu kimoja?
Subiri.
Kitu kimoja. Yaani mtu ana vibali na
Metre.
Muoga huyo.
katika yetu. Halafu mnasema wajinga.
Metre. Metre.
Mwoga maswali.
Metre. Metre, tulia.
Mpe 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 mpe
Huyo ni mwoga maswali.
Metre, metre.
mpe.
Mwoga maswali.
Twende mwalimu.
Nasema
Mwalimu ni mwoga maswali.
Lijibu, lijibu, lijibu Petit.
na nitarudia tena kusema.
Sio kumshughulikia. Una vibali unaishi nchini unatukana wajinga.
Wanayanga, sikia.
Pacome kacheza kama bila vibali msimu mzima.
Wanayanga
Una vibali unaishi nchini unasema wajinga hao waandishi.
wana utu. Ni kati ya watu ambao huwa wana akili ya ndani sana, kwa sababu kuna mwananchi mwanayanga aliwahi ongea,
Takushughulikia katika nchi wewe. Wao tukana waandishi katika nchi nyie. Nyie waandishi mashida gani nyie?
Ngoja amalize.
alisema washabiki wanachama za Yanga yote wenye akili ni watu mbili, President Kikwete na babake. Huyo aliongea sio mwana Simba, sio mwana Jikete, alikuwa ni mwana Yanga kama huyu aliongea, na leo tumethibitisha hivi kweli kulinganisha Yanga Princess na Simba Sports ya wanaume ni sawa sawa. Leo hii ukia useme kwamba wewe na baba yako wewe ndio mwanaume kamili, kwa sababu umezaa watoto ine, babako aliwazaa nyewe wawili, babako aliyokuzaa kweli. Ndio kitu ambacho naongea sasa. Hiyo ni akili wa kawaida, kama sio matope ni kitu gani? Hivi leo hii ukiingia ligi ya wanaume Simba ndani ya machi ngapi? Tumecheza machi ngapi? Tatu, Machi 4, tuna magoli 10.
Machi 4. 10.
Yeye katika machi 3 ana goli ngapi?
Point 4.
Ana goli 4. Alafu kaa uweze useme wewe uko bora. Ubora hiyo unatolea wapi? Sana mayele. Sasa hivi timu yao imeingia mwenye pressure, kocha anaropoka, msemaji anaropoka, huyu ndio mnaona kama hivi hapa hivi.
Analopoka.
Watu wakiongezea kidogo tu anadondoka, si jasho linamtililika, sio analima, anaongea. Yote sababu ya pressure ya timu yake.
Kwa nini jasho linatoka unafikiri?
Sisi tunaongea na pressure master nanga.
Nyanyua hata kidogo mwanangu.
Pressure ya timu yao, pressure, bazana pressure. We hii Yanga, kocha wa Yanga nani? Gamondi. Alikuwa anashinda goli 4, goli 5, atoa sasa sijafurahishwa na match. Sijafurahishwa na kiwango ya timu yangu. Sijafurahishwa na matokeo. Leo mwandishi mnaenda pale mnamuuliza kocha, vipi umeshinda sasa hivi timu yako goli moja moja, kama tuanga pepeta wangosha moja moja leo. Anasema mbona matimu mengine akishinda moja mnaongea hiyo akili. Alishinda 5 akasema ushindi mdogo. Leo ameshinda moja tunamuuliza vipi, anasema hivi kwani hii sio ushindi? Tulisema kocha anaongelea anatembelea rim ya Nabi.
Waziri mkuu umelala?
Leo hii wanaona full muziki kila kitu, wanaingia mpaka wao. Sasa pressure imewakamata, wanatengeneza mpaka hamasa ya kushinda machi nyingi, wiki ya kuforce sijui mavitu gani mavitu gani, mpaka waandishi sahihi wanapangiwa vitu ya kuongea kwamba maswali ya kuuliza muulize maswali gani. Kweli Au labda pengine nchi ya Tanzania sasa imerudi tena mwenye ukoloni, inatawaliwa na ukoloni wa mpaka mwandishi eti kwamba unachotakiwa wewe ni kwenda kusema kwamba Yanga imecheza vizuri, muhimu pointi 3, mwandishi unaelekeza. Kocha alikuwa akishinda goli 4-5, alikuwa anasema sijafurahia ushindi, iko ushindi mdogo. Sasa hivi kuuliza kocha vipi, mbona ushindi goli moja, wanataka kupigwa na makofi na vibao. Kweli jamani. Sasa hivi ukiingia kanisani kuomba Mungu akusaidie upate kazi,
Sema akimaliza kuongea nipe mimi sina tabia za Kikongo za kugombaniana.
upate mtoto, pia ombea Yanga amani irudi, waelewe football
Unanielewa? Mimi waziri akiongea akimaliza mimi
Sasa ngoja naye aongee hapo.
iko vipi na mambo gani.
Bwana umesikia lakini anachosema.
ngoja kwanza, sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Shambulizi moja, jambo la kwanza.
Linalalamika sana.
Ngoja kwanza. Tunaweka sawa. Hapa tunaongea na dunia, si ndio? Nikasirika huyu kuambia nyie ni wajinga. Kwa sababu narudia tena.
Wewe na Yanga yako mko wajinga, na hii sio kitu naongea mimi, mwana Yanga mwenzenu ambaye alikuwa kiongozi wenu, mnamupenda mnamkubali, alisema Yanga nzima watu mbili ndio wako na akili.
Mwambia unamhoji nani? Unamhoji nani?
Watu mbili ndio wako na akili.
MC Petit, ngoja ajibu.
Unamhoji nani? Umesikia? Peti, bahati mbaya Kiswahili hujui, maskini ya Mungu. Unawapa shida hao watangazaji. Umeelewa? Wewe waandishi wa habari kitu si basi.
Wana akili kuliko wewe.
Wewe umeuliza swali.
Wanaelewa. Nazoloba nini?
Sikauliza swali kolo huyu. Sikauliza swali. Huyu ambaye ana vibali, sikauliza swali.
Jibu.
Sibe kasema hivi. Kipindi hicho wa kwanza kuzungumza katika nchi hii Ismail Aden 2016 akiwa Police Barracks aliita hii mashabiki yote ya Simba mambumbumbu hawana akili. Unanielewa? Huyu ambaye anasema yeye akisema wajinga akiwa kwenye timu yao. Kipindi hiko yuko mbumbumbu kama yeye MC Petit sasa hivi mbumbumbu. Ndio azungumza hiyo kauli. Si unanielewa? Sasa hivi na kiti mama amezungumza hiyo kauli. Jambo lingine akazungumza jambo la msingi, tumsaidie maskini ya Mungu mkongomano wapi? Ajue hata Kiswahili. Anasema Yanga sasa hivi inapiga kimokomoko. Unaelewa? Sasa subiri basi.
Cha tabu.
Sasa simaliza swali.
Cha mahangaiko.
Waandishi simaliza mimi swali. Tuambie Yanga inapiga kimoko. Yanga mechi ya mwisho na Simba alimpiga 5. Kwa mechi ya mwisho katika ligi kuu Simba apigwa bao 5. Unaelewa? Msimu uliopita msimu huu kapigwa kimoko. Kwa maana yake mashabiki wa Simba wana wivu kwa sababu washazoea kupigwa bao 7 na Yanga. Kashapigwa bao 7. Sasa hivi wanapigwa kibao kimoja, wana wivu, wanatamani wapigwe 7 kama wa huo wivu wanakuwa na mtoto wa kike.
Ah.
Yaani mtoto wa kiume ndio shida, ndio wivu.
Kumbe hiyo ndio shida, ndio maana wanalalamika.
Ndio analalamika. Yaani kupigwa kimoko, yaani kupigwa kimoko, yaani hawasikii Yaani haki yao, yaani wanatamani kupigwa zile bao 5 7 ndio nasikia raha.
Wanaona hii ni haki yao.
Mashabiki wa nani wasi? Tu unanielewa? Kwa wao ndio timu ya kwanza msimu huu. Msimu huu ngao jamii. Tumetia kimoko, aja Azam tukatiwa bao hizi 4. Si unaelewa? Wakaja wengine tunatia kimoko kimoko. Sasa hao wengine wanapiga kimoko kimoko, wanasema mbona tupiga kama sisi? Piga nyingi. Kwa hiyo sasa tupige nyingi, sisi kama Yanga tumelichukua. Tarehe 19 tunawapa mzigo mkubwa. Inawezekana kimoko hawasikii raha.
Kwa sasa hivi mnakula sana karanga.
Pweza tunakunywa sana.
Master Langa.
Sasa sikia basi.
Sasa swala la Ismail Aden Rage kuita watu wa Simba,
Nitapigwa. Mimi bado sijamaliza blaza. Mimi nimemaliza. Wewe umeongea, nimekusikiliza, nimekaa pembeni, umezungumza, sio? Mimi nazungumza hapa, waziri mkuu akiingia katika sehemu shughuli za serikali, hizi takataka zinakaa pembeni.
Shughuli zinasimama.
Zinasimama, waziri mkuu anazungumza.
mimi niko president. Mimi niko president.
Unanielewa?
Mandevu. Mandevu.
Mimi nitapigwa mwanangu.
Mandevu.
Bwana,
Subiri, anakimbia. Si mmemwona?
Mandevu.
Isa dede, Isa dede.
Mmemwona anakimbia.
Mandevu, acha.
Mmemwona anakimbia.
Isa dede.
Jamani, mpeni nafasi.
Isa dede, Isa dede, Isa dede.
Mmeona anakimbia.
Hebu msikilize huyu waziri.
Mmeona anakimbia.
Sikia, sikia kwanza, sikia kwanza.
Mmeona ananikimbia.
Sikiliza kwanza, sikiza.
Mmeona
Wanakugombania mwalimu.
Sikia kwanza, sikiza kwanza, sikiza kwanza, Isa dede.
ananikimbia. Kashaona spider kashaingia.
Isa dede.
Wote tunakaa manyoya.
Umesikia?
Anakimbia.
Hii interview tumefanya, huu tumefanya interview pale.
Ananikimbia.
Umesikia hao waandishi wote walikuwepo hao. Unaelewa?
Unamkimbia.
Wananikimbia.
Waandishi wakamwambia azungumze wewe uzungumze na wewe.
Maswali.
Unaelewa? Karibu interview za waandishi wa habari maskini ya Mungu.
Mimi sijaribu, umekataa
Wewe mwoga maswali.
Hapa nakimbilia kamera.
kujibu maswali, wamekutetea.
Mwoga maswali.
Huyu ni mshamba wa kamera.
Waandishi mimi mshamba wa kamera.
Mimi ni mzoefu, mimi sasa umesikia mimi naondoka.
Na wewe mwalimu, mimi nakuuliza swali hapa. Naomba hapa waandishi wa habari.
Akubali maswali, akubali maswali.
Namuuliza swali, akinijibu mimi nitabaki kuwa mwanafunzi, ataendelea kuwa mwalimu.
Haya,
Mimi akinijibu atabaki kuwa mwalimu, mimi nitakuwa mwanafunzi. Sawa, namuuliza maswali hapa. Nauliza swali. Wananchi wamechukua ubingwa mara 30 kwenye nchi hii. Simba wamechukua mara 22. Namuuliza swali, aniambie katika hao mara 30 waliochukua ubingwa, Tukio gani ambayo wamelifanya kubwa kwenye nchi hii kwenye mpira ambayo kwenye mataji yao 30 wamesababisha kwenye nchi hii, hata ikifa leo timu yao nchi itawakumbuka? Aniambie hii moja. Akinijibu mimi nitabaki kuwa mwanafunzi, yeye atabaki kuwa mwalimu.
Mwalimu, bila shaka atakuwa mengi. Hebu mjibu mwanafunzi wako.
Kauliza swali zuri sana. Mwaka 1989 Simba anataka kushuka daraja, sisi tunawabeba Simba wabaki ligi kuu. Unaelewa? Wabaki? Hakuna, umesikia? Hakuna tendo kubwa ambalo tumefanya tendo la huruma duniani.
Matendo ya huruma.
Matendo ya huruma mpaka tunaenda mwisho wa dunia. Kama Mungu tukienda sisi mashabiki wa Yanga tukifa, tunaenda peponi kama tendo hilo.
Mnapata swali.
Tunapata thawabu kwa sababu tumewasaidia kubaki ligi kuu. Bila hapo wasingebaki ligi kuu. Kwa Yanga sisi tunabaki kwa makini baba. Vile vile hawa 36 wametoka bavuni kwetu sisi. Bila Yanga sio kuona Simba hajui maskini ya Mungu.